Unaanza kutamka haya maneno na vita kwa mbali na ngoma kwa mbali. Nikusaidie. Daniel Mungu alimjua kabla hajaingia kwenye tumbo la mama yake. Kabla hajazaliwa Mungu alimjua. Na Mungu alijua kabisa Daniel atakuwa muombaji. Kwa hiyo ukikuta mama muombaji, maana yake ni ukoo wa Daniel. Ukikuta baba muombaji, maana yake ni ukoo wa Daniel. Sasa naona watu 71 hapa, watu wazima nazungumza, wanaenda kuinuliwa kama Daniel alivyoinuliwa, kwamba katika kijiji ambacho unaishi sasa utachaguliwa kuwa kiongozi kwa sababu umeonekana kama Daniel. Nyanyua mikono yako na kutamkia ukawa na ushindi kama Daniel. Yaani haya makofi unatakiwa kuyapiga kwa nguvu. Yaani usipige makofi, nyanyua tu mikono, utasema amen kwa nguvu. Bwana anakufanya kuwa mshindi kama Daniel. Utainuliwa katika baraka zako. Bwana atakuweka nafasi ya uombaji kama Daniel. Utakula kwa sababu ya maombi. Utavaa kwa sababu ya maombi. Utapata pesa kwa sababu ya maombi. Hautapata dharuba tena maishani mwako. Magonjwa sugu utapona. Adui aliyokuwa anakuonea hatakuonea tena. Roho ya ukichaa haitakuwepo tena nyumbani kwako. Utainuliwa juu tu. Bwana amekuweka juu kama kinara. Utang'ara kama king'are. Watoto watang'ara. Biashara itang'ara. Utapokea wageni wengi kutoka nje ya nchi. Utakula vizuri. Utalima, utafanikiwa. Utafanya biashara, utafanikiwa. Bwana atakuinua katikati ya maadui zako. Adui wameshindwa. Walogaji wameshindwa. Watu wa maneno wameshindwa. Hawataleta tena maneno kwako. Maana Bwana amekubariki. Makofi yako. Nyanyua mikono yako, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu tu. Nataka kuona kanisa likimshukuru Mungu kwa sababu umewekwa nafasi ya Daniel. Hautarudi nyuma tena. Maombi yako yatajibiwa. Maombi yako yatajibiwa. Wewe mgeni uliofika leo, maombi yako yatajibiwa. Ndio. Ndio. Naona kanisa linapata nguvu. Kanisa linapata nguvu. Ndio. Kuna watu walikuwa wamefichwa kwenye mashimo, Mungu amewatoa kama Danieli alivyotolewa kwenye lile shimo la tundu la simba. Ndio. Naona mtu mmoja ndani ya wiki mbili anapokea wageni wenye faida, wageni wenye faida, wageni wenye faida, wageni wenye faida. Angalia huyo asiumie. Wageni wenye faida, wageni wenye faida. Ndio. Barabara zimefunguka kwenye ulimwengu wa roho, barabara zimefunguka kwenye ulimwengu wa mwili kwa jina la Yesu Kristo. Ndio. Hata wewe mfanya biashara, pokea kufanya biashara sawa sawa. Wewe mama partner, pokea nguvu ya kufanya biashara sawa sawa. Ndio. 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 Sawa. Ndio. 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 Wiki mbili kuna mtu anapokea wageni. Anapokea wageni.
Ndio. Simama hivyo hivyo. Simama hivyo hivyo. Nyanyua mikono yako hivi. Alafu unakuwa kama unaangalia huku niliko, nyanyua juu. Taka chochote kwa Mungu akufanyie. Taka chochote. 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 Nigusie huyo dada aje. Huyo. Mwambie akuje. Ndio. Mwambie aje kwa mtu. Usiende mbali.
Baba, asante. Baba, asante. Baba, asante. Asante kwa matendo yako